Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika nafasi nzuri ambayo Mungu ametupa tena siku hii ya leo. Na katika siku hii ya leo tunayo mada nzuri ambayo tutakwenda kuizungumza. Napenda kufundisha juu ya jambo moja muhimu sana, na jambo hili nasema ni jambo muhimu kwa ustawi wa kanisa, lakini ustawi pia wa jamii ya watu wa Mungu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga na YouTube channel yangu, naomba uweze kusubscribe pale chini na ubonyeze alama ya kengele ili kila mara utakapoweka ujumbe mpya uwe wa kwanza kupata notification. Na unaweza kushare linki hii pamoja na ndugu na jamaa wengine ili nao pia waweze kupata ujumbe huu. Na mada ya leo nasema Bible Interpretation Principles. Bible Interpretation Principles, kanuni za kutafsiri maandiko matakatifu. Kanuni za kutafsiri maandiko matakatifu. Nimependa tujifunze juu ya jambo hili, tujifunze kanuni hizi za kutafsiri maandiko, kwa sababu kumekuwa na mafundisho mengi na imani nyingi potofu ambazo zinatokana na ama kutokujua namna ya kutafsiri maandiko matakatifu, ama kama si kwa kujua, si kwa kukosa, si kwa kutokujua, bali wako wanaojua lakini wanapotosha maana kwa makusudi. Anatafsiri vile ambavyo anataka yeye. Ndio maana unaweza ukasikia, ni kawaida kusikia kwamba hiyo ni tafsiri yako, lakini mimi ninavyoelewa katika fungu hili linamaanisha hivi. Hata ukienda katika midahalo mbalimbali ya watu wanafanya midahalo ya kidini, kila mtu atakuja na tafsiri yake, jinsi gani anatafsiri katika baadhi ya vifungu vya Biblia. Ndio maana kuna mafundisho tofauti tofauti na teolojia tofauti tofauti kwa sababu ya tafsiri, lakini ziko bado ujumbe unabaki ule ule. Ukifuata kanuni hizi za namna ya kutafsiri maandiko matakatifu, maana yake hamtapishana katika ujumbe. Ujumbe utakuwa ni mmoja ule ule. Ziko theolojia tofauti tofauti, watu wanatafsiri tofauti katika ubatizo, lakini maana ya ubatizo inabaki ni ile ile moja. Wanaobatiza maji mengi, wanaobatiza maji machache, maana ya ubatizo ni ile ile moja, kwamba ubatizo ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tafsiri inabaki ile ile, lakini labda utendaji utatofautiana. Ukija sakramenti ya meza ya Bwana inaweza kutofautiana katika utendaji, lakini tafsiri itakuwa ile ile. Wako wanaokunywa mkate na divai, wako wanaokunywa mkate peke yake na kuchovya divai na kadhalika. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ujumbe unabaki ule ule. Ujumbe wa maandiko matakatifu ni mmoja. Injili ya Kristo ni moja. Injili ni ile ile, hata kama inaweza ikaelezwa kwa namna tofauti. Ndio maana tunasema katika maandiko matakatifu, katika Biblia kuna divine inspiration and human authorship, ambayo hii maana yake kuna maandiko ambayo ni ya kiuvuvio, lakini kuna maandiko ambayo ni maneno ya mwandishi. Kwa hiyo haya yote yanahitaji mtu anayetafsiri awe na maarifa juu ya namna ya kutafsiri maandiko matakatifu. Kwa hiyo Pendeza tusome na tutajifunza jambo hili. Tusome katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 56 mstari ule wa 10 na ule wa 12 hadi wa 12. Isaya 56 sura ya 10 hadi sura ya 56 mstari wa 10 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njooni nitaleta divai, na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya utukufu wako mkuu na wa ajabu. Asante kwa ajili ya pendo lako kuu Bwana uliloonyesha katika mwanao Yesu Kristo. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu umetupa kibali tena kuweza kusikia neno lako. Tunakualika Mungu na Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akapate kutufundisha sisi, akapate kutufunulia yale yaliyo sirini mwako Bwana. Tunakualika sasa uwe nasi hadi wakati tutakapomaliza. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen. Kwa hiyo tuna wajibu wa kujifunza kanuni za kutafsiri maandiko matakatifu, Bible Interpretation Principles, kwa sababu leo unasikia kuna watu wamefundishwa imani kwamba waombe mpaka wafe ili waweze kukutana na Yesu. Hii ni imani potofu. Kuna watu mwaka fulani watu waliambiwa wao ndio mwisho wa dunia na nini, wakafungiwa kwenye kanisa, jamaa akawachoma moto, lakini yeye ana survive. Kwa hiyo unaona matukio kama haya yanakuonyesha kwamba hizi ni imani potofu, na hawa wanatafsiri vibaya maandiko, na hawa wanatafsiri kwa makusudi, kwa sababu wako wanaotafsiri maandiko isivyo kwa kutokujua, lakini wako ambao wanajua lakini wanapotosha. Ndio maana katika maandiko tuliyoyasoma anasema walinzi wake ni vipofu, wote hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu. Mbwa walio bubu anamaanisha kwamba wako manabii, wako watu wanaojua kweli, lakini hawataki kuisema kweli, wamenyamaza kusema kweli. Hao ndio mbwa ambao ni bubu, hawabweki, hawatoi tena ishara kwamba kuna jambo baya. Lakini anasema pia wamegeuka upande, wazifuata njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Kwa hiyo wako wanaotafsiri maandiko matakatifu kwa kupotosha, si kwamba hawajui, wako wanajua. Wengine ukifuatilia historia zao ni wateolojia wazuri, wameenda Bible school, kwa hiyo wamejifunza, lakini wanatafsiri kwa ajili ya manufaa yao. Wanaipaka mafuta Injili ili iweze kuwa fedha wao. Kwa hiyo kuna watu aina mbili. Kuna watu kama ni wachungaji au wainjilisti au ni manabii au mitume, hawana ufahamu, hawana maarifa. Ndio maana tunasisitiza kwamba ni vizuri watumishi kwenda shule ya Biblia, Bible school, waende wakajifunze theolojia. Bila kuwa na elimu ya theolojia unaweza kuwapotosha watu. Mara nyingine unaweza kushindwa kuelewa nini maana ya hayo maandiko, na wewe ukashindwa ukatoa tafsiri ukasema vile ambavyo wewe unafikiri, lakini sivyo ambavyo ilimaanisha. Kwa sababu tunasema kwamba kwa mfano unapomwandikia mtu barua au unamwandikia mtu message, unategemea unapomwandikia jambo unalomweleza unatarajia kwamba aelewe kwa kiwango kile ambacho wewe unamaanisha, aelewe vile ambavyo wewe unamaanisha, na asielewe kadiri vile yeye anavyosoma alafu akatafuta tafsiri yake mwenyewe. Maana yake akielewa kadiri anavyosoma, maana yake mtapishana. Kama ni jambo la kukwaza, anaweza akakwazika kwa sababu ya yale maneno aliyoyasoma, kwa sababu ameelewa kadiri alivyosoma, hajaelewa kadiri vile wewe ulivyomaanisha. Kwa hiyo maana yake mwandishi anapoandika Anategemea watu wake waelewe nini. Kwa hiyo ndio maana unasema Paulo wakati anawaandikia kwa mfano wa Korinto, aliwaandikia ili waelewe wa Korinto, alikuwa na ujumbe kwa Wakorinto. Kwa hiyo unaposoma maandiko matakatifu unavyoyatafsiri, lazima ujue nabii Isaya aliandika neno hili wakati gani, mazingira ya kihistoria ilikuwaje, hali ya taifa la Israeli wakati huo ilikuwaje, kiuchumi, kisiasa, kimazingira, na hali ya nabii mwenyewe ilikuwaje, na alikusudia wasikilizaji wake waelewe nini. Kwa mfano ukisoma sura ile ya 55, sura ya nyuma hapo ya 55 katika kitabu hiki cha Isaya, ukisoma mstari ule wa 12 anasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani, mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo,